Fupi kuhusu shule ya msingi Ikukwa. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 434 ambapo wavulana ni 213 na wasichana ni 221. Ina walimu wa kike 7 na wa kiume 8 ambao wanafanya jumla yao inakuwa 15. Tumeangalia ufaulu kwa miaka mitatu ambapo mwaka 2020 walikuwa watoto 47, alifeli mmoja tu. 2021 walikuwa watoto 47 pia, lakini walifaulu wote 47. 2022 walikuwa 74, walifaulu 62. Changamoto za shule. Katika shule ya msingi pamoja na mafanikio ya ufaulu, shule ina changamoto kubwa. Changamoto kubwa ya kwanza ni madarasa kutokukamilika. Katika shule ya msingi Ikukwa madarasa yaliyokamilika ni madarasa 4 tu ambayo tunaona ni kamili, yale mawili na haya huku, lakini mengine hayajakamilika. Alafu majengo 4 tu ndio yaliyokamilika kati ya majengo 10 ya madarasa 10. Na kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi inayoongezeka kila mwaka, madarasa haya hayakizi mahitaji ya watoto. Changamoto ya pili ni upungufu wa vyoo. Matundu yaliyopo kwa wavulana wako 213 lakini wana matundu mawili tu. Wavulana 213 wana matundu mawili. Nimerudia mara mbili, wavulana 213 wanatumia matundu mawili. Wasichana wako 221 wanatumia matundu 7. Hatari kubwa iko kwa wanafunzi wa kiume ambao idadi yao ni kubwa kuliko idadi ya matundu, ambayo inawasababisha muda mwingi wanakuwa wanapanga foleni kujisaidia baada ya kukaa darasani. Changamoto ya tatu ni kutokuwepo kwa nyumba za walimu. Shule ya Ikukwa haina nyumba ya mwalimu hata moja, jambo ambalo linatusumbua sana wakati wa kupokea wageni katika mitihani ya taifa, ambapo wageni wote huwa tunawalaza madarasani, hawana nyumba ambapo wanaweza wakapumzika. Tunaomba walau hata nyumba moja kwa ajili ya wageni. Mitihani ya kitaifa inafanyika kila mwaka. Changamoto namba 4, udogo wa eneo la shule. Eneo zima hili lina ekari 3. Hizo ekari 3 ni pamoja na uwanja wa mpira wa miguu, uwanja wa wasichana haupo. Idadi ya wanafunzi inaongezeka, wanajamii wengi kujenga katika kitongoji cha Ilonga. Sio muda mrefu kutakuwa na uhitaji wa kuongeza madarasa mapya, ambapo kiujumla tunaona eneo hamna. Tunaomba sana eneo la shule liongezwe kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo za kuongeza madarasa. Na katika kuhitimisha ningeomba serikali kwa ujumla wake kuendelea kutoa hamasa katika yafuatayo. Hamasa ya kwanza, kuwaelimisha wazazi kwa ajili ya kusimamia mahudhurio ya wanafunzi kila siku. Watoto wanakuwa wanatoroka, wakielimishwa hata huko wakiwa makwao inakuwa ni afadhali kwamba wajue kuhudhuria mtoto shuleni ni muhimu. Kitu cha pili ambacho kinatakiwa kielimishwe kwa wazazi ni katika kujua umuhimu wa upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wawapo shuleni.